Tume ya kuajiri walimu kupitia mkurugenzi wake Nancy Macharia imesema walimu wote 30,550 walioajiriwa tayari wameripoti katika shule za upili za awali JSS kwa muhula wa kwanza, japo kungali na uhaba wa walimu katika shule nyingi za umma.
There are teachers who have gone back to school and are graduates and who have the requisite qualifications and actually have the two teaching subjects. And since they are trained in secondary education, the TSC is trying to map them.
Tume sasa inatumia mtandao wake kupokea maombi kutoka kwa walimu wa shule za msingi waliohitimu kusomesha masomo ya gredi ya 7 na zaidi.
And that's why I don't have the numbers right now, is to go back to that portal and see how many teachers have expressed interest in joining JSS. And it is only after that, and we can give you these numbers later on.
The heads should actually be hands-on and make sure that those who have qualified proceed to teach junior secondary. I think I'll have a very easy
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya Seneti Joseph Nyuthu ameutaja upungufu wa walimu wa JSS kuwa changamoto kuu katika mfumo mpya wa elimu wa CBC.
I want to insist on that. We only have one cohort in junior secondary school. Next year, we'll have two cohorts. And so maybe the teacher requirement will double.
Haya yanajiri huku tuhuma za ufisadi katika shule za msingi na sekondari za umma zikitanda. Baadhi ya wazazi wamelalamikia kutakiwa kulipa kiasi fulani cha pesa ili wana wao wajiunge na shule tofauti.
Most of this money ends up in people's pockets. So parents are made to suffer. Students sasa hawako kwa mashule because some school administration somewhere wants to profit where they did not sow.
Of these parents here have talked of the school fees, but from observation and the information we are getting, it is much more than the school fees that is needed. The materials these parents have to go to school with is beyond them.
Aidha, bado kuna wanafunzi ambao hawataweza kutimiza ndoto zao za elimu, japo serikali inasisitiza kuwa hakuna mwanafunzi atakayeachwa nyuma. Robbie Omondi, K24.